Ah!
Kaka. Kaka.
Yes.
Mimi hapa. Ni mimi ndio. Vipi mbona shtuka hivi na kupiga kelele?
Nimeota ndoto mbaya sana mdogo wangu.
Ndoto mbaya? Ndoto gani?
Ah. Usijali mdogo wangu Jasi. Ni ndoto tu.
Basi sawa, kwani yule Bilali yuko wapi?
Bilali. Manye hata sijui. Maana mimi lala. Sijajua kaelekea wapi. Kwani leo si siku ya shule leo. Sasa huyu Bilali atakuwa ameenda wapi?
Kaka.
Bilali.
Shikamoo.
Marahaba.
Muendeleaje?
Salama mdogo wangu Bilali. Unazuula sana. Ulienda wapi?
Kaka, nilienda hapo shule kusoma soma leo Jumamosi.
Bilali. Jamani kama uongo umezidi mdogo wangu. Haya siku ya Jumamosi shule ni tuna shule wapi na wapi?
Kaka wewe acha. Dada unaendelea?
Mimi namshukuru Mungu sijambo. Sijui wewe.
Shikamoo.
Marahaba, naona umenisahau.
Kaka yetu bwana upi?
Wa kwanza kaka yako.
Amna, tutakuwa tumwangalie vizuri kaka yetu.
Sawa, mimi pia ndugu yako.
Sawa, mimi nawapenda wote lakini.
Haya, sawa.
Mdogo wangu, mimi niko vizuri kabisa. Hebu ingia ndani, nenda kapate kifungua kinywa kwanza. Maana imani utakuwa umechoka mno.
Haya, sawa.
Lakini vipi masomo yako mdogo wangu?
Dada, namshukuru Mungu sasa hivi ananionyesha njia hiyo.
Jasi. Kwa huyo Bilali hamna kitu.
Kaka. Mimi sasa hivi kidogo sasa hivi namshukuru Mungu.
Wapi bwana wewe?
Kaka, sasa hivi mimi napata A. Haya kaka, mimi ngoja mimi nikale. Kaka, ila mimi sasa hivi napata 1.
Labda kwa sababu mimi sina macho, lakini dadake muangalie kuna A hapo kama hujakutama FF kibao.
Haya bana, ngoja mimi niende bombani.
Haya.
Haya.
We Bilali we. Unasikia? Usimalize miogo yote hiyo na kujua wewe.
Kaka wewe ushaanza.
Mimi mwenyewe njaa inaniuma vile vile. Mimi nakujua Bilali.
Ngoja nile yote kaka.
Ule baba utamaliza jungu zima.
Odi. Anko.
Vipi?
Safi.
Shida gani?
Nilikuwa na shida na Sara.
Sara? Sara shida gani nani? Ya nini?
Sara ni rafiki yangu tu.
Usinitie upumbavu. Hamnaga urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Urafiki gani? Toka. Nini?
Kwani wewe vipi wa mjomba, una matatizo gani wewe?
Sara. Upo? Nimekukumbuka kweli. Twende basi tukatembee.
Hamna shida.
Basi twende.
Alafu wewe jiangalie wewe. Yaani wewe utakuja kufanya kitu kibaya wewe. Yaani mimi nahangaika na ankole yangu hapa afu dakika za mwisho uje kumchukua kila rahisi.
Mamba. Mamba. Naomba nisamehe Mamba tafadhali. Nisamehe Mamba. Naomba nipate kuona tena Mamba, nateseka. Nisamehe, nisamehe, nisamehe mimi hapa Mamba.
Msamaha wako tunaopokea ila ni kwa masharti. Sharti la kwanza, inatakiwa umtoe kafara mdogo wako ambaye unayempenda, tunamaanisha Bilali.
Mamba, nibadilisheni sharti Mamba. Nibadilishie tafadhali. Bilali ndio kila kitu kwangu. Alafu Mamba, usinipe sharti la kuua kwa sababu wadogo zangu wenyewe tunao wawili tu. Ndio tumemaliza ukoo mara Mamba. Na Bilali na Jasmine tu. Ni hao wao.
Sasa ukisema nitoe mmoja, mama, mimi nabaki na nani? Nani atakuja kunisaidia mimi? Tafadhali naomba nisaidie.
Kama hilo sharti ni gumu kwako, tunakupa sharti lingine la pili. Sawa?
Ndio.
Inatakiwa mdogo wako wa kiume na mdogo wako wa kike ambaye ni Jasmine na mwenzake Abilali washiriki tendo la ndoa. Tena bila kubakana, waridhiane. Na hicho kitendo ndicho kitakachokufanya wewe kuona tena.
Wale ni ndugu, kumbuka. Wale ni ndugu Mamba. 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 Mamba.
Sala, wewe hujui tu kwa nini mimi nakukataza mahusiano na kina Bilali. Wale familia yao sio nzuri.
Najua dhumuni lako unalolitaka wewe, nalijua. Sasa nikwambie, nampenda Bilali, siachani na yaani nampenda daima daima daima. Si unanielewa?
Kumbuka mimi ni mjomba wako, ni sawa sawa na mama yako.
Wewe si sawa na mama yangu. Ungekuwa sawa na mama yangu usingejaribu ku.
Mamba.
Sultan, mbona unachelewa kutimiza agano lako?
Mamba, nisamehe. No, nipeni muda tafadhali. Nipeni leo tu. Niamini, leo tu Mamba. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Tunakupa muda ila usikawie.
Sawa. Asanteni. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Naombeni leo tu. Mamba. Mamba.
We kaka.
Mamba.
Kaka.
Na Jasi.
Ulikuwa unaongea nani?
Hapana.
Kaka wewe kuna kitu unatuficha. Kaka kuna kitu unatuficha. Sio bure.
Alafu Mbona sema kama ulikuwa unaongea na mtu?
kitu gani?
Mbona ulikuwa unataka si mahamba, si mahanga?
Ah, nimesikia jina la Mamba. Nilikuwa najiimbia tu vijimbo vyangu vya asili.
Jimbo? Jimbo. Jimbo inaitwa Mahamba.
Mamba cheche, mamba cheche, mamba cheche,
Sawa. Hivi unajua mjomba wako anatuchukia sana?
Hapana. Mjomba ni sawa kusema hivyo kwa sababu tunasoma.
Hata kama tunasoma, ndio nikifika pale anatupokea, ananikuta kama mimi mtoto mdogo.
Je, ni nani awezaye kukata mkono wa kiganja chake na kutegemea kulishwa na jirani?
Hiyo hamna, haijaitokea.
Basi ndio hivyo. Mjomba anafanya yote haya kwa sababu tunasoma.
Lakini basi mwambie apunguze. Ananikera nikifika pale.
Achana nayo bwana.
Sema sawa. Acha tumvumilie tumalize shule.
Bilali. Bilali. Bilali.
Kaka.
Jasmine. Jasmine.
Be.
Huyu Bilali yupo wapi?
Kwa kweli sijui hata yuko wapi.
Da. Huyu Bilali kwa nini anapenda kuzuula? Eh? Unajua Jasmine, nisikilize. Bilali ni mtoto bado, ni mtoto sana. Sawa. Usikutishe ule urefu, ule urefu ni wa marehemu babu yetu Mzee Kibaya. Ndio yuko mrefu kama Bilali. Sasa anavyozurura, hebu mseme basi, aache kuzurura.
Lakini kaka, mimi nadhani ni bora maneno ningemwambia mwenyewe Bilali. Maana sio unajua mimi ninavyonichukulia. Eh?
Kidogo anakuheshimu.
Mimi nitakuja kumpiga makofi.
Sasa kunaenda mbali kakaangu. Sema kofi anaingia wapi na wapi? Eh? Wacha kufanya tu, ongea naye kiutaratibu atakuelewa.
Basi sawa, akija mwambie mimi nipo nyuma na maongezi nayo muhimu sana.
Haya sawa.
Haya.
Yangu huyo mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Nazidi kuna hili. Hey. Halo. Mzee mpenzi wenu limezidi. Yaani limezidi kupamba moto.
Wewe dada na ushaanza. Ushaanza hivyo.
Lakini mimi niwaambie jamani. Msije mkabebeshana mimba nyie.
Eh?
Eh, hujasikia kwa hapo mbali.
Ah, dada.
Eh.
Kote huko.
Kote huko nini? Eh. Haya sawa. Mimi naondoka.
Wapi hiyo?
Ah, Bilali.
Hapo.
Kaka kasema na maongezi na wewe.
Kaka.
Eh.
Mazungumzo gani haya?
Hamna.
Ah, sawa. Yuko wapi?
Weka msikilize.
Haya sawa basi dada.
Mimi naenda kwa Masharifa.
Salamu kwangu. Na kazi kidogo nataka unisaidie. Ndani huko nataka unifanyie usafi, alafu kuna nguo zangu pale chafu. Kwa utazichukua pale utanifulia fulia, sawa?
Mjomba. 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 Kuanzia leo au jana au mwisho jana, sitoingia kwako ndani kwako kuanzia leo. Hivi jamii inatutazamaje? Inatuangaliaje jamii? Ninavyoingia kwako kila muda naingia kwako.
Sala. Sawa, najua ni mpoa wangu. Lakini kumbuka, wewe mwenyewe unajua kabisa wazi mimi nataka nini kutoka kwako. Mbona kuwa hivyo?
Mjomba, sikutaki. Sikuhitaji mjomba, ni laana.
Unasema nini wewe? Unaongea nini wewe? Unitaki?
Alafu koma, koma kunifuatilia kabisa.
Aha.
Nimekuita. Kuna siri nzito ambayo ipo kifuani kwangu.
Niambie tu kaka, ni swala gani?
Nimeamua leo mdogo wangu ning'ang'amue nikwambie ukweli. Kwa sababu Waswahili wanakwambiaje? Heri chungu ya kweli ni kweli kuliko tamu ya kweli si kweli.
Kaka, mbona una mafumbo sana leo? Una shida gani bwana?
Alafu pia mdogo wangu, mficha maradhi kifo mfichua. Heri nikwambie mdogo wangu. Mdogo wangu.
Naam, kaka.
Mimi upofu wangu unaoniona nao, hii si amri ya Mungu.
Ina maana kuna mtu kakufanyia hivyo? Ni nani?
Hapana. Na wala sio mtu ambaye ameniroga labda. Huu upofu nimeutaka mwenyewe. Namaanisha mimi ni mwanachama katika chama cha kichawi.
Eh?
Na nimeingia katika chama hicho ili tu maisha yangu yawe mazuri. Mali, mashamba. Na ndio maana nimeingia katika hicho chama. Nimeamua kuambia ukweli. Bilali, wewe na dada yako mnaweza kusababisha mimi nikaondoka katika upofu.
Naam. Kaka, sisi hapo tunahusika vipi na upofu wako sasa?
Ninyi wenyewe mkiamua mimi niwepo sawa, niwe mzima, basi mimi nitakuwa mzima.
Lakini nyinyi pia mkisema mkatae, mimi nitabaki katika upofu wangu mpaka kufa kwangu. Na kiuhalisia mimi nimechoka kabisa hali hii. Kwa kama mtakataa, mimi itakuwa haina budi. Nitakunywa madawa, nitakufa tu. Bilali,
Naam kaka.
ili mimi nipone, inatakiwa wewe na dada yako Jasmine, wewe na dada yako Jasmine. Bilali, unatakiwa wewe na dada yako Jasmine mshiriki tendo la ndoa.
Unasemaje kaka?